Unajua mimi naamini sana kwenye juhudi za mtu, na mtu akionyesha kushow love kwamba amekipenda kitu inabidi uheshimu pia. So mimi naheshimu sana kwa sababu wasanii wako wengi. Of course remix tunazo ziko nyingi ndani na soon zinatoka, lakini mtu aliheshimu na kuonyesha kwamba anapenda hicho kitu. So mimi naheshimu sana na isiwavunje nguvu watu wengine kwa sababu shabiki anaongea vile ambavyo yeye ana feel kuongea, right? Lakini mtazamo ambao uko ndani au kitu ambacho sisi tumepanga mtu hawezi kuelewa. So watu wakae tayari kwa remix ya Uhakika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulishirikiana vizuri kwenye kushuti video tulishuti, lakini tulichokuja kupishana kidogo ilikuwa ni timing ya kuachia kazi, na ndio maana unaona kwa mfano kazi ya B-Face tulisema itoke mwanzo kabla EP yangu haijatoka, lakini imekuja kukutana na project nyingine, na ndio maana haijapewa nguvu sana, lakini ingekuwa mwanzo imetoka, ingekuwa leo kila mtu anaimba Mama Africa, anaimba Ah,
Watoto wananukia. Okay.
Kama nilivyosema Burundi ni nyumbani na nashukuru kwa sababu nimeshafika tayari. Wako wasanii wengine ambao natamani pia kufanya nao kazi kwa sababu mimi naamini kwenye vijana kushirikiana zaidi, right? Na mimi ni kijana, so na join na vijana wenzangu kama ambavyo umeona, yeah.
Music. Tutegemee nini kwenye show yako? Ni playback au live music?
Anything, kwa sababu tunafanya kutokana na mood ya watu ilivyo, na mimi naamini nafanya muziki kwa ajili ya watu, so chochote kinaweza katokea. Watu tu
Haruzuye, haruzuye yani.
E bana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi walikuwa kanisani. Hii ni best exclusive interview. Tuko airport ya Bujumbura kumpokea Ibrah Chinga. Oya! Ukisikia hivyo tayari unakuwa unampata mwenyewe huyu. Inakuwaje brother?
Kwenye mwezi Thank you so much.
Karibu sana Bujumbura Burundi.
Niko nyumbani.
Niko mara nyingine tena.
Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia kwa muda huu?
Ni kwamba mwanzo nilikuwa ni mgeni, lakini sasa hivi ni familia, so yeah.
Ibrah, unakuja kwa nia kuandaa show kubwa ambayo itakuwa tarehe 3 Julai.
Yeah.
Na leo tunakuja ni tarehe 29 labda.
Yeah.
Kitu gani ambacho kwa hizo siku 4 ambazo zinabaki ambao unakuja kujiandaa mpaka sasa?
Kwa sababu niko na familia, najua Burundi ni nyumbani, right?
Yes.
So yeah, nimekuja kusalimia pia familia, sio kuja tu kufanya show, lakini pia kuja kuenjoy na wanangu ambao mara ya kwanza pia walinipokea vizuri, akina Baraboy kama umewaona. So yeah.
Kuna playback na live music. Tutegemee nini kwenye show yako? Ni playback au live music?
Anything, kwa sababu tunafanya kutokana na mood ya watu ilivyo, na mimi naamini nafanya muziki kwa ajili ya watu, so chochote kinaweza katokea. Watu tu wajitokeze kwa wingi kwa sababu yeah, kuna vitu vingi nimewaandalia. Yeah. Yeah.
Wengine walizo.
Yes, Ibrah, mimi ni Alvin Gucci kutoka Mtananiko TV, television ambayo kubwa sana hapa nchini Burundi.
Okay. Okay.
Karibu sana katika nchi yetu.
Thank you so much, brother.
Ulipoondoka hapa ilikuwa ni mwezi wa 7 hivyo.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa katika hit ya ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Copy and Paste.
Yeah.
Kuna sehemu unasemekana kwamba wanamuziki mkishaoa, mkishakuwa kwenye familia, mkishakuwa na wake, muziki wenu unakuwa katika tena usikiliziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo changamoto kwako unazipokelea vipi?
Sina changamoto kama hizo kwa sababu mimi ni msanii ambaye anafanya muziki kwa kuamini ninachokifanya na ni biashara yangu, ndo maisha yangu. So sidhani kama naweza nikawa niko tofauti kwa sababu ya kuwa na mtu nyumbani ambaye nikitoka na stress ananipunguzia stress. So we good, yeah. Yeah.
Kuna fununu ziliwahi kusemeka kwamba wewe na mke wako hasa mmeachana.
Yeah. Yeah.
Na ukaposti kwamba utaenda kuuliza mashehe na nini ili ujue kitu hicho kiko vipi. Katika mila hapa kwetu Warundi kazi hapa kwetu hawanaga tabia za kuchiti ama kuachana.
Yeah.
Je, hicho kitu kilikuwa vipi? Je, hiyo story ilikuwa ni kweli ama
Ni mambo ya mitandao hayo. Mimi nimeoa juzi tu, leo niache natafuta nini?
ile posti ilikuwa inaashiria nini?
Hayo ni mambo ya mitandao. Kuna mambo ya mitandao afu kuna maisha halisi ambayo binadamu tunaishi, right? So, yeah.
Yes, right now uko katika nchi yetu ya Burundi.
Yeah.
Uliweza kumposti mwanamuziki ambaye mko tayari kutoa naye wimbo wa nchi ya Kenya ni
Yeah. Yeah. Otile Brown.
Otile Brown.
Aha.
Katika video ya Otile Brown palikuja comment nyingi ambazo walikuwa wakiponda sana sauti ya Otile Brown.
Yeah.
Zile comment ulizipokelea vipi?
Unajua mimi naamini sana kwenye juhudi za mtu, na mtu akionyesha kushow love kwamba amekipenda kitu inabidi uheshimu pia. So mimi naheshimu sana kwa sababu wasanii wako wengi. Of course remix tunazo ziko nyingi ndani na soon zinatoka, lakini mtu aliheshimu na kuonyesha kwamba anapenda hicho kitu. So mimi naheshimu sana na isiwavunje nguvu watu wengine kwa sababu shabiki anaongea vile ambavyo yeye ana feel kuongea, right? Lakini Mtazamo ambao uko ndani au kitu ambacho sisi tumepanga mtu hawezi kuelewa. So watu wakae tayari kwa remix ya Uhakika, na sio kwa msanii mmoja, ni wasanii wengi ambao wamefanya. So just get ready.
Je, unampenda kweli Hafsa?
Mke wangu sana unahitaji uhakika mimi sina.
Una uhakika?
Ibra, karibu sana, karibu sana Bujumbura kwa mara nyingine tena.
Yeah. Thank you so much, man.
Maandalizi yako ya show kwanza yakoje bwana?
Maandalizi yako vizuri na ndio maana unaona pia tumefika mapema kwa ajili ya kupanga kila kitu kiwe katika mstari ambao uko sawa. Ya. Naamini mara ya kwanza tulienjoy kwa sababu tulikuwa Gera Plaza, I think. Tulienjoy lakini hatukuenjoy ambavyo tunatakiwa kuenjoy mziki wa Ibrah. So yeah, it's the right time, yeah.
Okay. Na tumeona nadhani ndugu yetu au dada yetu amekushawishi vitu vingi sana kupitia muziki wa Burundi. Kabla hujamuoa ilikuwa ni ngumu kumuona Ibrah akifanya kazi na wasanii wa Burundi.
Yeah. Yeah.
Baada ya ndoa tumeona umefanya kazi na wasanii kadhaa wa Burundi. Nataka nifahamu kabla ya kukutana na mtoto wetu au dada yetu na sasa hivi muziki wa Burundi unauonaje?
Yeah. Yeah. Kama nilivyosema Burundi ni nyumbani na nashukuru kwa sababu nimeshafika tayari. Wako wasanii wengine ambao natamani pia kufanya nao kazi kwa sababu mimi naamini kwenye vijana kushirikiana zaidi, right? Na mimi ni kijana, so na join na vijana wenzangu kama ambavyo umeona, yeah.
Yes, kijana Ibrah, karibu tena.
Yeah. Thank you.
Swali la kwanza, tutarajie kuona performance yako wewe pamoja na Sat-B. Kuna nyimbo ambayo umetengeneza pamoja na Bface.
Yeah.
Tutarajie kuona performance for the first time.
Niliwaambia kwa sababu ni ndugu zangu, nikamwambia bwana nakuja nyumbani, kwa kama Mwenyezi Mungu atabariki, kama wana afya njema tutajumlika pamoja na watu wajitokeze tu kwa wingi, na hata wasanii wengine ambao huenda sikuwahi kukutana nao, so wajitokeze kwa sababu tunapotokea sehemu ndo tunajuana na ndo tunaweza kupeana mianya ya kuendelea kufanya kazi zaidi. So mimi nashukuru kwa sababu Burundi imekuwa ni nyumbani, watu wananipokea vizuri kama hivyo. Waandishi wa habari leo mpo, hata nyie wanangu, mimi nashukuru kwa sababu nilikuja nikawaona, leo nawaona tena, so I'm happy for that. Yeah.
Umetengeneza nyimbo pamoja na Sat-B, tena ukatengeneza ingine kwa pamoja na Bface.
Yeah. Yeah.
Umeona aje ukifanya kazi pamoja na Warundi? Vipi changamoto vitu kama hivyo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulishirikiana vizuri kwenye kushuti video, tulishuti, lakini tulichokuja kupishana kidogo ilikuwa ni timing ya kuachia kazi, na ndio maana unaona kwa mfano kazi ya Bface tulisema itoke mwanzo kabla EP yangu haijatoka, lakini imekuja kukutana na project nyingine, na ndio maana haijapewa nguvu sana, lakini ingekuwa mwanzo imetoka, ingekuwa leo kila mtu anaimba Mama Africa, anaimba Shakes.
Watoto wananukia.
Okay. Naitwa Juma Jux kutoka Mutara TV.
Yeah.
Kwanza Ibrah, karibu sana kuwepo hapa siku ya leo.
Thank you so much, bro.
Naitwa Ibrah. Kwa nyakati za nyuma tulimjua Ibrah kutoka Konde Worldwide, lakini leo tunamuona kama Ibrah ipo single, yeye anaimba yeye kama yeye.
Yeah. Yeah.
Kwa nafasi kubwa nimetaka niulize, maana kuna changamoto zimetokea hapa nyuma.
Yeah.
Ambaye ni msimamizi CEO wa Konde Worldwide amezungumzia kuhusu uwepo wako ama amezungumzia kuhusu maneno ama kashikashi zilizotokea hapo nyuma. Na kitu kikubwa, swali langu la uzushi ni kwamba katika ile interview amezungumzia kuwa Ibrah akikua atajua ni wapi anapoelekea, ama siku atakuwa atajua ni kipi anachokifanya.
Yeah. Yeah.
Wewe hili swala umelichukulia aje, ama kwa nafasi yako kama msanii anayejitegemea kwa sasa?
Ni uzungumzaji na mimi naheshimu sana na appreciate kwa kila kitu ambacho mtu ana mention kupitia mimi. Sio yeye tu, hadi mashabiki zangu ambao wananimention. Wapo wengine wanakuja wanatukana, bana nyimbo mbaya. Lakini wapo wengine wanasema bana nyimbo ni kale. Bana Chinga tunahitaji mziki wa aina hiko. Mimi na appreciate na naheshimu pia. Naheshimu pia alichokizungumza mbele za watu. So yeah, mimi na appreciate kwa sababu binadamu siku zote unapokuwa unapitia vitu vingi na kila kinachokuja kwako ni aina ya kujifunza. So mimi najifunza mengi kupitia binadamu ambao wamenizunguka. So yeah.
Okay,
Msanii kidogo hapa Mr. Champagne anaomba tunda. Umekuja na tunda au? Anaomba tunda yeye.
Hata nadhani tutaongea naye vizuri.
Sawa Ibrah, tuingie upande wa show. Labda nisema kwamba wasanii wengi wanakuja wakati wanakuja kwa kufanya performance zao.
Yeah.
Huwa wanakuja muda wote tayari umeshaenea, wakati tuna baadhi ya wasanii wengi hapa Burundi na wenyewe pia wana talent kubwa, wanahitaji msanii kama Ibrah asikie talent zao, labda anaweza kuwa bless, kuwapatia hata ile ushauri, labda kwambia nimependa kazi yako, labda tufanye hata remix like that.
Yeah. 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 Okay.
Upande wako unachukuliaje wewe? Utakuja kwa muda ili tunaomba Ibrah afike kwa muda ili aweze kuangalia wengine wasanii wa Burundi wanafanya nini na ajue atawasaidia kitu gani.
Hamna shida kwa sababu tupo, ndio maana nikasema sisi ni familia, right? So anytime kama kuna mtu anahisi kuna njia za kuconnect, wasanii wenyewe wanajua biashara zinavyokuwa. So yeah, simu ziite, mambo mengine yaendelee. Yeah.
Kwanza niwaombe hawa wote niwazimishe kamera. Niulize kwanza kuhusu kwanza hiyo cheni unavaa.
Subiri kwanza bro.
Subiri kwanza tumalize.
Bana, niseme tena asante na shukrani kumesha subscribe kwa YouTube channel zetu. Tuna
Hii cheni ambayo nimeivaa.
Oya mko.
Mwache bana, mwache, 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 mwache. Bwana, mnamkatia video yake jamani. Sasa hizi cheni ziko mbili, iko hii alafu kuna nyingine ile ni ya Oya Gang. Hizi zililetwa kama package, ziko cheni tano ya ziko zina pete, zilikuwa kama dola, I think kama dola 7 something.
Yes.
Yeah.
Toka
Ibra,
Tuokoe muda. Yes, kwa kumalizia Useme
unakuja kwenye tamasha kubwa ambalo
Yeah.
maswali muhimu.
unaweza ukasema kwamba utakutana na wanamuziki wengi wa hapa nchini kwetu Burundi.
Yeah.
Ibrah, umejiandaa vipi? Sababu na hao wanamuziki unaenda kukutana nao sio mambo ya kitoto kabisa, wako poa na wamekaza vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Ibrah, tunataka kujua amejiandaa vipi kukutana na wanamuziki wa hapa kwetu nchini kwetu katika stage moja.
Mimi always ninapokuwaga panakuwaga pana shughuli tu, kwa sababu sifanyagi vitu vya kitoto. So watu wawe tayari na wajitokeze kwa wingi, kwa sababu mimi nawish kukutana na wana Burundi wengi, na ndio maana mwanzo nilivyokuja nilikutana na wachache. Nakumbuka ile plaza ilikuwa imejaa watu wengine wanalalamika pale nje, tufungulie tuingie. So sasa hivi ndio maana tumechukua sehemu kubwa kama arena. Tunataka watu wajitokeze kwa wingi zaidi tu enjoy zaidi, kwa sababu we family bro. I'm tired, I'm gonna sleep.
Kwa kufunga baadhi ya samahani, kwa kufunga baadhi ya maswali Ibrah, tayari umeshakuwa na dada yetu Mrundi. Tuambie neno lolote lile la Kirundi ambalo Ibrah amesha kariri mpaka muda huu.
Neno la Kirundi? Kuna mikeke, kuna vitu kibao. Nyumbani kabisa.